2023. Mimi naitwa Daktari Dingi Wali na Instagram Mb.Dr.9/6/255 chapter inaendelea pia kwenye Facebook na tunachapa mpaka time ya saa 6 za usiku wa leo. Ni time yetu sasa kuzungumza nao. Niko na Zanzibar Opportunity Institute ZOI, na humu ndani bana, naita chama la wana, watu wamejaa vya kutosha, na hii yote kuonesha ukomavu wa ZOI. Na humu ndani kuna walimu, lakini pia kuna wapiga picha, si ndio?
Assalamu alaikum ndugu wasikilizaji. Kama kawaida nadhani sauti yangu imezoeleka katika vyombo vya habari. Kwa jina ni Kasim Suleiman, ni mkurugenzi wa ZOI. Unaweza ukajiuliza ZOI ni nini, kwa wale ambao ndo kwanza labda wanaisikia. ZOI ni taasisi ambayo inafundisha lugha za kigeni, kozi za kompyuta, kozi za urembo na mambo ya kujifunza kusoma na kuandika kwa wale watu wazima na mengineyo.
Yeah.
Danke schön, danke sehr. Herzlich willkommen. Frei sei mit dem Gott Allah, alle Lobs gebührt Allah, dem Herrn des Welten, der Welten, des Al-Abama, des Barmherzigen. Natürlich ist mein Name Said Hamid Abdurrahman, bekannt als TCD. Ich bin Deutschlehrer. Ich unterrichte seit 3 Monaten bei ZOI. Natürlich, die deutsche Sprache ist die eine der wichtigen Sprachen der Welt, ist, besonders auf Zanzibar. Auf Zanzibar, wir haben Schönheit, das Wetter ist sehr gut und wir haben viele touristische Hotels. Also man kann deutsche Sprache lernen und natürlich ist diese Sprache einfach zu lernen. Diese Sprache ist wie andere Sprache, zum Beispiel englische Sprache, spanische Sprache, italienische Sprache. Und es natürlich heutzutage auf Zanzibar haben wir viele Reiseleiter, die deutsche Sprache sprechen und sie können gut verdienen. Natürlich ist die deutsche Sprache gut und die andere Sprache auch gut. Wir haben diese ZOI-Kollege und natürlich haben wir gute Lehrer, wir haben spanische Lehrer hier, wir haben deutsche Lehrer, italienische Lehrer und das andere Lehrer. Wir sind stolz darauf, wir sind es bei ZOI. Mimi naitwa Said Hamid au pia watu wanafunzi wananifahamu kama TCD. Ni mwalimu ambao nimewahi kufundisha institution za lugha hapa Zanzibar tofauti, na mimi vile vile ni tour guide. Na guide kwa kutumia Kijerumani, Kiingereza na Kitaliano.
Okay.
Nimebahatika kufundisha ZOI kwa miezi 3 na najivunia sana kuwa na ZOI kwa sababu Zanzibar kwa kweli hakuna chuo ambacho ni bora zaidi ya hichi chuo cha ZOI.
Makofi basi.
Na vile vile tuna mpango wa kukuza hichi chuo, sio Zanzibar tu, East Africa pamoja na dunia nzima, kwa sababu tuna walimu wazuri na tuna uongozi mzuri.
Yeah. Yeah. So la kwanza kuhusiana na watu wanataka kufahamu angalau kidogo, baada ya last week nadhani tulizungumza kuhusiana na usajili mpya, watu wapya, si ndio?
Ndio.
Mapokezi yamekuwaje kwanza? Lakini je, sasa kwa watu ambao labda mapokezi yalipokewa wiki hiyo, je, kwa wiki hii bado ZOI inaendelea kupokea ama kwanza milango imefungwa?
Haya, wameripoti wanafunzi last week, wameripoti ofisini kwetu, wameanza katika ngazi hatua ya awali, lakini vile vile bado mapema tunaendelea kuwachukua wengine ambao hawajafika. Kwa hiyo unaweza ukachukua fomu yako ukajaza, maelezo mengine yakafuata, na Jumatatu rasmi tukijaliwa ukaanza na wenzako wengine ambao watakuwa wanaanza siku hiyo au kuendelea na masomo. Kwa hiyo hilo halina tatizo. Ina maana sasa hivi tupo katika zile hatua za awali tu.
Ndio.
Ni orientation week tunasema.
Okay.
Orientation week, yes.
Kwa hiyo nafasi bado zipo zinataka kujiunga.
Zipo nyingi tu, nyingi mno. Kwa lugha zote na fani zote.
Yeah, okay. Yeah. Mr. Discipline bana amezungumzia kuhusiana na nidhamu hapa, director.
Ndio.
Nataka tuiangalie nidhamu ya aina gani ambayo sasa Mwanafunzi ambaye anataka kujiunga, na nadhani wiki iliyomalizika tulizungumza hili, kila mtu anatoka na tabia zake,
Ndio.
Yeah.
si ndio? Lakini walimu wanabakia kuwa ni walimu, lakini pia walimu wanabakia kuwa nao pia ni wazazi, kwa sababu mtoto anapotoka kwa wazazi wake anapokwenda shule, maana yake anakutana na mzazi mwingine.
Ndio.
Discipline za aina gani ambazo mnakuwa mnaziangalia na aina gani za discipline ambazo mwanafunzi akizifanya hizi anakuwa hata inawezekana akapoteza ile nafasi yake ya kuhitimu?
Sisi ni Waafrika, tuna taratibu zetu. Kuna lugha ambayo mkubwa anapokutana na mtoto anatakiwa kuongea namna gani, na kuna lugha ambayo mtoto anapokutana na mtu mzima anatakiwa kuongea namna gani, na kuna taratibu ambazo mtoto akikutana na mtu mzima ana behave vipi. Lakini ujue kwamba kila mtu ana character zake. Sasa tunapofika pale, kwanza kuna kitu ambacho tunaheshimu kabisa kuliko vyote, mavazi, kwa sababu pale tuna mchanganyiko, halafu tunajua kwamba tuna watoto, tuna rika la kati, tuna watu wazima.
Okay. Hiyo nzuri.
Halafu tunaelewa kwamba Tanzania sisi, kwa sababu hatusemi Zanzibari tu, kwamba Tanzania sisi ni Jamhuri ya Muungano, unaona? Kwa hiyo tuna watu kutoka bara, tuna watu kutoka Zanzibar, unaona? Halafu apart from that kwamba tuna watu wa madhehebu ya aina mbalimbali, kwamba kuna uhuru wa kuabudu, unaona? Halafu achilia mbali hiyo, tuna kabila mbalimbali. We've got more than 130 native languages in our country. And here in Zanzibar we've got almost four accents of Swahili which we use as a native language. Unaona? Na katika kila hizo, kila mtu ana culture yake. Sasa tunakuja kuziweka kuwa kitu kimoja. Kwa hiyo kitu cha kwanza tunacho maintain ni mavazi. Mavazi yanatakiwa yawe mavazi ya kujiheshimu. Halafu pia kuwa na ule nafasi ya kuto kumdisturb mwenzio kulingana na hali yako ambayo uko nayo. Halafu kitu kingine ni kutokana na kwamba kuna wazee na watu wazima. I mean, kuna wazee na watoto wadogo. Namna gani ambavyo watoto watabehave kwa watu wazima, namna gani watu wazima watabehave kwa watoto wadogo. Halafu ukizingatia kwamba kama ambavyo unaona walimu wangu, most of them they're very young, you see? Lakini namna gani sasa wana behave mbele ya wanafunzi wao.
Oi, mis gentes, me llamo Ahlam, soy profesora de español a ZOI. Estoy chica como te. Hi guys, hi boy, I am Ahlam, ni mwalimu wa Kispanyola ZOI, ni msichana na mwenye umri wa miaka 21. Ni mdogo sana. Niseme tu kwamba mimi ni product kutoka pale pale, ilo walifahamu. So kuhusiana na uwanja wa Spain, sio uwanja wa kuchezea mpira, uwanja yani kuhusiana na hili somo la Spain, mimi niwaambie tu kwanza wakaribie, kwa sababu kwanza katika lugha ambayo inasifika kwa urahisi ikiwemo na Kispain, so that siamini kwamba eti ukasema mi bichwa langu bovu siwezi.
Ndio.
Hapana, unaweza kuja. Na ukiachana na hapo, kuna njia tofauti tofauti ambazo tunazitumia kutoka O level mpaka kuendelea. So nikukaribisheni tu, bienvenido en la clase de español. Mimi ndiye mwalimu pale. So wewe ukijisikia kwamba mi bwana siwezi, ni mwanamke, mimi nimeweza na ni mwanamke vile vile, mi niweze na nini, wewe ushindwe na nini?
Yeah, sure. Na ushindwe na nini?
Labda kuna baadhi tu ya alfabeti kidogo ndo ziko sawa, lakini ukisema tuzungumze kusema kama ni matamshi yako sawa, hapana, hayako sawa.
Okay.
Kwa sababu Polish ni Slovakia language, yani inawiana na Kirashia, Kicheki, lakini hailingani na lugha ya nini inaita ya Kijerumani, hailingani.
Ya Kijerumani. Yeah, okay. Wanakusikiliza wanafunzi ambao sasa hivi wengine wanataka kuja kujiunga na wengine tayari wamejiunga na ZOI. Kitu gani ambacho wategemee kwa wewe mwalimu ambaye unaisomesha hiyo lugha ya Kipolish?
Wategemee mafanikio kwa sababu wakija pale wakakutana na mimi, naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Ndio. Okay. Na kuna mbinu zote ambazo unazitumia kuhakikisha kwamba mwanafunzi anapata kuelewa kwa urahisi zaidi.
Kwa sababu ndio.
Okay. Ni zipi labda pengine kwa mtu ambaye anatusikiliza?
Mbinu nazozitumia ili mwanafunzi aelewe kiurahisi, Akifika kwanza pale lazima kwanza nifundishe mfumo wenyewe wa lugha. Alafu mara nyingi huwa napenda kuzungumza nao kwa Kipolish. Najua kwa sababu pale najua kuna wengine wanategemea kwa kuandika, lakini jambo muhimu zaidi ni kujua kuzungumza lugha, sababu wingi wao wanakuja kujifunza lugha pale, wanajifunza kwa lengo la kuwa magaidi. Kama mtu ana lengo la kuwa gaidi, manake ni vizuri ukimfunza uwe unazungumza naye mara kwa mara. Kwa na mimi najitahidi sana wanafunzi wangu kuzungumza nao kwa Kipolish mara kwa mara.
Jina langu naitwa Ridhwani Faki Amadi, ni mwalimu wa kompyuta ZOI, lakini pia ndio supervisor wa kompyuta pale ZOI. Kwa hiyo chochote kinachohusiana na kompyuta lazima nidili nacho mimi kama kiongozi, kama mwalimu wa kompyuta. Nilizungumza last week kwamba tuna kozi za PC maintenance. Hii inamwandaa mtu kuwa fundi, maanake tuzungumze lugha ya wepesi zaidi. Mtu kuwa fundi wa kompyuta, kuweza kuichambua na kuitengeneza kompyuta. Na hii PC maintenance imejigawa katika sehemu mbili, maanake kuna ufundi wa zile hardware, yani kuwa fundi wa yale mavifaa, lakini pia unaweza kuwa fundi wa software katika upande wa zile program na system ambazo zinatumika kuioperate ile kompyuta. Kwa hiyo hii ndiyo inachukua uwanja mpana katika hilo swala la PC repair and maintenance. Sasa katika hilo pia manake tunamjenga mwanafunzi kuweza kuitambua vyema ile kompyuta na kuweza kuitumia, lakini pia endapo anatumia, kama ikitokea kuna error ama troubleshooting yoyote, anaweza akaisolve yeye kama yeye.
Muda gani ambao anaweza kuutumia labda kwa kusomesha na mpaka anamaliza?
Takriban tunachukua muda wa miezi 3 kwa kifurushi kizima cha ile PC maintenance.
Okay. Okay.
Lakini awali kabla ya kumfundisha PC maintenance lazima tumpe msingi wa ile kompyuta yenyewe ambayo pia itachukua miezi kadhaa. Kwa hiyo takribani tunaweza kuchukua hadi miezi 9 kwa kuanza kuijua kuitumia kompyuta hadi kuitengeneza. Matumizi ya kompyuta ambayo tunaita desktop pamoja na laptop hayana utofauti mkubwa sana, isipokuwa mouse ya laptop ni tofauti na mouse ya desktop, kwa sababu mouse ya laptop ina move tofauti na mouse ya desktop. Ile ni kama tab ambayo inakuwa imewekwa katika mfumo wa kama kibao ambacho kinachotembea sio mouse, inatembea kidole chako.
Okay.
Kwa hiyo tunampa mbinu na njia ya kuweza kuitumia ile laptop ili yeye atakapokuwa nyumbani asiweze kupata tabu kwenye matumizi yake.
Bwana, asante kutusaidia hilo. Mzee wa Kitaliana.
Ciao carissimi gentilissimi amici, sono io un maestro che insegno agli altri ragazzi che vogliono imparare la lingua italiana. Ok, prima che vado avanti, come sono stato presentato dal mio amico MB, io mi chiamo Ahmad Mkubwa Saidi, ma dove abito io la gente sempre mi chiama Giardino di Zanzibar. Perché Giardino di Zanzibar? Perché io mi occupo sempre dell'escursione, perché io sono la guida professione, io lavoro con gli italiani sempre e quindi anche gli amici mi chiamano sempre così. Va bene, prima che parlo in fondo, vorrei ringraziare tanto Dio perché io sono musulmano, capito? Ringrazio tanto il Dio per avermi dato buon saluto finora, respiro bene perché non si paga. Allora, noi siamo a ZOI. Sapete che fuori da ZOI ci sono altri ragazzi che vogliono imparare la lingua italiana o anche lingue, diciamo tante lingue, perché stai nell'isola. Ma mi sentito altri ragazzi dicono che la lingua italiana è una lingua molto semplicata. Non è vero così, però di solito tutte le lingue che non sappiamo saranno difficili, però sempre ci viene facile quando noi siamo pronti. A noi diciamo che ZOI è numero uno, Zune è l'ultimo problema per loro. Ciao ciao, benvenuti a tutti a ZOI.
Kuna urahisi gani wa kusoma Kitaliana ili mtu asijitishe sasa ili apate kuja ZOI pale?
Kitu chochote katika maisha ambacho ukijui na unatamani ukijue, hicho ni kigumu, ila wepesi siku zote unakuja baada ya mtu kuwa tayari. Kwa kitu cha kwanza sisi tunamtengeza mwanafunzi kuwa tayari juu ya kitu ambacho anakitaka tayari, kwa sababu kuna watu wengine unawasikia nje wanapata maneno mawili wanayatumia vizuri, lakini maana yao hawajui.
Sasa watakapokuja the place where we are, ndo tunawafahamisha kwamba hichi kitumie hivi, hichi fanya hivi. Na kuna wengine sasa utakuta bwana, mimi napenda kuona labda Wataliano wanazungumza tu tayari, lakini baada ya kuona wanazungumza anataka na kujua maana. Kwa akija sehemu kama hii tunasema ni mwisho wa matatizo yao.
Okay.
Yeah.
Asante sana MB Doctor. Kama nilivyoeleza hapo awali, tunaposema ZOI kirefu chake ni Zanzibar Opportunity Institute, yani ni taasisi ya fursa Zanzibar, na ni kweli ni taasisi ya fursa Zanzibar, maana tumewezesha watu wengi sana. Leo hii sisi kama ZOI tunajivunia tunapoenda sehemu yote ya kiutalii au sehemu yote ya mambo mahoteli, lazima wakute wanafunzi ambao wamepitia ZOI. Kwa nadhani ni taasisi ambayo inatoa fursa kwa watu wengi na wengi wamefaidika kupitia hii ZOI. Lugha tunazosomesha pale ZOI kuna English course, Kitaliano, Kijerumani, Kifaransa, Kispain, Kirusi, Kichina, Kipolish, Kiarabu, lakini pia lugha ya Kiswahili hususan kwa watu wazima wale wasiojua kusoma wala kuandika. Na kama haitoshi, ZOI pia tunatoa mafunzo ya kozi za kompyuta, mambo ya Word, Excel, Publisher, PowerPoint. Lakini vile vile kuna changamoto ya wanafunzi ambao ni wa tuition hawa maskulini, wengine kushindwa kuperform vizuri katika masomo yao. Nalo sisi ZOI pia tumeliona linafaa hilo kuweza kulifanyia kazi. Kwa hiyo pia tuna tuition kwa wanafunzi wa sekondari na primary, lakini pia tuna ile huduma ya QT, yani qualifying test elimu ya sekondari kwa muda mfupi. Lakini vile vile tunazo kozi za urembo, mambo ya urembo wa nywele, kucha, ngozi, upambaji maharusi, uchoraji wa piko na hina, ususi na kadhalika. Kwa hivi vyote vinapatikana ZOI. Lakini vile vile tuna ile kozi ya tour guide ambayo ni miongoni mwa kozi mpya ambazo tumezianzisha. ZOI inapatikana wapi? ZOI kwa Zanzibar tupo maeneo matatu tu ambayo yani yapo karibu karibu. Sehemu kuu ya mwanzo ambayo ni HQ, headquarter, ni Amani mkabala na Amaan Stadium, karibu na jengo la Mchina Tambi pale. Kuna ile jengo la ghorofa, tunaona bango letu limeandikwa ZOI, ndio siku linawakataa. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ni hiyo. Sehemu ya pili ni Amani Fresh karibu na magazeti. Amani Fresh karibu na magazeti. Kuna lile jengo maarufu kama jengo la Aluminium, tupo pale ghorofa ya kwanza, ofisi yetu ipo pale. Lakini vile vile eneo la tatu ni Amani Bopal. Amani Bopal pia tunapatikana katika maeneo hayo. Na kingine, tumejitahidi kadri ya uwezo wetu kuweka nyakati ambazo kila mmoja ataweza kuzitumia ili iwe rahisi kuweza kupata hizi huduma. Kuna masomo kuanzia mida ya saa 2 asubuhi mpaka saa 4 asubuhi. Kuna saa 4 asubuhi mpaka saa 6 mchana. Kuna saa 6 mchana mpaka saa 8 mchana. Kuna saa 8 mchana mpaka saa 10 jioni. Kuna saa 10 jioni mpaka saa 12 jioni. Na kuna saa 1 usiku mpaka 2:30 usiku kwa siku za Jumatatu mpaka Ijumaa. Vile vile ikiwa wewe nyakati hizo huziwezi za weekdays, pia tunazo weekend classes ambazo ni Jumamosi na Jumapili. Huduma zote tunazitoa. Lakini kiupande wa kusomesha kwetu hatuwachanganyi watoto wadogo na watu wazima. ZOI tumetenganisha watoto wadogo kando, vijana kando na watu wazima kando. Kwa hiyo hutochanganyishwa na mtoto mdogo kama ni mtu mzima, bali tumegawa katika system kama hiyo. Lakini vile vile hata katika watoto tumewagawa mara mbili pia. Kuna watoto wale wadogo kabisa na wale ambao kidogo waliokuwa kuwa, pia tumegawa katika system hiyo. Kingine unaweza ukajiuliza katika mitandao ya kijamii, je, ZOI wapo? Yes, ni dunia ya utandawazi. Kwa hiyo katika mitandao ya kijamii pia tupo. Ukija YouTube, Instagram, Facebook ni ZOI Zanzibar, ZOI acha nafasi Zanzibar. ZOI tunapatikana kwa namba zifuatazo. Ya kwanza ni 0776 33 00 28. Nambari nyingine ya ZOI ya mawasiliano ni 0672 70 53 53. Na kwa muda huu wahudumu wetu wako standby kwa kupokea simu. Kwa hiyo unaweza kupiga namba yoyote Ukahudumiwa. Lakini kizuri zaidi, ZOI kila siku ofisi yetu ipo wazi kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Ofisi iko wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka usiku saa 2:30. Kwa hiyo hata ukija weekend wewe, kesho tukijaliwa, kama unataka kuja kuchukua fomu, kupata maelezo, njoo. Na kuna wanafunzi ambao wameripoti wiki hii, lakini rasmi wanaanza kusoma Jumatatu. Rasmi masomo yao yanaanza Jumatatu wiki hii wameripoti. Kwa hiyo nadhani fursa nzuri, ni wakati mzuri wao kuweza kujiunga na ZOI. Na kuna wengine ambao wana idea kidogo ya Kiingereza, hataki kuanza na beginner. Basi tuna madarasa ya wengine ambao wanaoendelea. Tutakufanyia interview, tutaangalia uwezo wako, kisha tutakuweka unapostahiki kuwekwa. Vile vile unapomaliza kozi yako, ZOI inakutunuku cheti cha uhitimu.
Jamani, asanteni sana.
Okay.